Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Konde Boy bwana amedondosha dongo na yeye pia kumjibu Diamond Platnumz, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kwa Diamond bwana kudondosha madongo back to back kwenda kwa Harmonize, kwa sababu kama umeona Diamond amekuwa akijitamba mara nyingi sana akidai kwamba wimbo bora kwa mwaka huu 2023 ni wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Shuu. Umeona eh? Lakini inafahamika na takwimu zinaonyesha kabisa wazi kwamba ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi mpaka sasa hivi, yani tokea itoke mpaka sasa hivi kwa upande wa Tanzania na Afrika kwa ujumla ni ngoma ya Harmonize Single Again. Yani hicho ni kitu ambacho ni fact na kinaeleweka kabisa kwamba Single Again ndo ngoma bora kwa mwaka huu hapa 2023. Lakini Diamond still amekuwa akidai kwamba ngoma yake ya Shuu ni kali kwa mwaka huu, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakimpinga na kuona kama vile anaongea Kichina. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Konde ameamua kurudisha majibu. Naye pia leo ametuma kijembe kwenda kwa Diamond vile vile kutokana na umati huo. Nadhani umeuona huo umati wa watu jinsi ulivyojitokeza kwa ajili tu ya kumuona Harmonize, kitu ambacho hatujakiona kabisa kwa upande wa Diamond. Diamond naye pia sasa hivi anafanya show, hii ni show karibuni ya 4 hivi anafanya ya Wasafi Festival, anazunguka mkoa mkoa kwa mkoa, lakini bado hatujaona umati ambao unajitokeza kama huo ambao umejitokeza hapo kwa Harmonize. Sasa Harmonize amerekodi video hiyo na kuposti katika Insta story yake akionyesha huo umati ambao umejitokeza, lakini pia vile vile ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Kila sehemu ukipita bwana utakutana na hiyo video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na umati huo hapo ukiwa umemlaki. Maana ukiangalia mpaka kule mwisho kule bado ni watu walikuwa wamejaa, na wote hawa wamejitokeza kwa ajili tu ya kumuona Konde Boy. Hii inaonyesha jinsi gani Konde Boy alivyokuwa very powerful, na sio tu kwamba powerful, jamaa ana fan base kubwa na watu wanamkubali to the maximum, ndio maana unaona umati kama huu unajitokeza. Sasa Harmonize hajaacha tu hili swala lipite hivi hivi. Wakati anajirekodi hiyo video bwana, akadondosha na dongo umo umo kalipenyeza, ambalo dongo hili linaonekana kabisa kwamba ni dongo ambalo linamuhusu Harmonize. Ni dongo ambalo linamuhusu Diamond kutokana na kujigamba kwake. Sasa kitu ambacho kinafahamika ni kwamba mitandao ya YouTube, huku YouTube watu wanasemaga kwamba watu wananuaga views, lakini kwenye streaming platform kama vile Spotify, iTunes, huko hayo mambo ya kununua streams hayapogi. Kwa hiyo ukiona msanii anafanya vizuri katika hizi streaming platforms za sauti kama vile Spotify, iTunes, Apple Music, unajua kabisa kwamba huyu msanii ni balaa zito na anakubalika, ana balaa, ana talent, watu wanakubali kazi zake anazozifanya. Lakini ukiona msanii anafanya vizuri YouTube, kuna mawili, inawezekana kwamba anakubalika au either ana promote, ana sponsor na kununua views katika video zake au katika content ambazo anaziweka huko YouTube. Sasa kwa mujibu wa Harmonize ametumia hiyo point kumwangamiza au kumdondoshea Diamond Platnumz kijembe. Ameandika hivi katika Insta story yake pale, ambao ameambatanisha hii caption pamoja na video ambayo inamuonyesha akiwa na watu wakiwa wanamshangilia. Umeona bwana? Haya. So hapa nataka nikusomee hii caption hapa, inasomeka hivi: we told them, tambeni pande zenu mtaani na Spotify kugumu sana. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize Konde Boy. Amesema kwamba tambeni pande zenu, lakini mtaani na Spotify ni pagumu sana. Kama unakumbuka vizuri, siku ya jana tu nimekuletea listi ya pili ya 20 top 20 viral songs in Africa, yani kwa upande wa Spotify. Lakini yani kwamba nilikuletea listi kwa mwezi huu, tena nilikuletea listi ambayo inaonyesha ngoma 20 ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa Afrika. Umeona, lakini katika hizo ngoma 20 ambazo zinafanya vizuri huko Spotify kwa upande wa Afrika, hakuna ngoma nyingine yoyote ile kutoka Tanzania zaidi ya Single Again ya Harmonize. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tumepenyeza ngoma katika viral hits 20 za Spotify kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo Harmonize ameingia katika hiyo listi mara mbili mfululizo. Yaani ni miezi miwili sasa hivi Harmonize anaingia katika hiyo listi ya ngoma 20 bora ambazo zinafanya vizuri Afrika kwenye upande wa Spotify. Ndio maana hapa Harmonize amesema kabisa kwamba tambeni pande zenu mtaani na Spotify ni kugumu sana. Hili ni dongo kwenda kwa Diamond, kwamba Diamond hizi sehemu alizozitaja Harmonize, Diamond ya maguu, which means kwamba mtaani kwanza Diamond tunamuonaga tu na bodaboda. Bodaboda tu ndo wanaomsupport. Hakunaga umati kama huu ambao unamsupport Harmonize hapo. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba kwenye Spotify Harmonize ndo msanii ambaye anakimbiza kwa streams mpaka sasa hivi, na kama nilivyokuambia kwamba ameingia katika top 20 ya list, kwenye top 20 ya ngoma kali ambazo ziko viral upande wa Spotify kwa miezi miwili mfululizo kwa ngoma yake ile ya Single Again, ngoma ambayo kwa upande huu hapa Afrika Mashariki ndio ngoma pekee ambayo imepenya katika hiyo list. So ndo maana Harmonize ameandika hivi, it means kwamba alikuwa anadondosha dongo moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz. Kama ulikuwa hujafahamu, nakupa hiyo hapo ili uelewe kwamba nini kinaendelea na kwa nini Konde Boy amezungumza hivi. Sasa basi, hii video bwana imeenda viral sana kama nilivyokuambia hapo awali mwanzoni kabisa mwa hii video nimekuelezea mtazamaji wangu wa Trend TV kwamba hii video imeenda very viral na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize angekuwa Mnigeria, angekuwa Mnigeria mngewaambia wasanii wa Bongo wajitume ili waweze kuwa kama yeye, lakini kwa kuwa ni mbongo mwenzetu mnaona ni vitu vya kawaida. Umeona page moja wameandika hivyo, page nyingine wameandika kwamba bwana huyu ndo the big elephant. Wakapost hiyo video ya Harmonize. Kuna page nyingine hapa wamekuja wamesema kwamba bwana Konde bwana ameamua amdondoshee dongo mwenzie, amdondoshee dongo Diamond. Huyu Konde bwana ni mchokozi balaa, ila wamwache tu, ndo mambo yake hayo, aendelee kutuvalia huyu Diamond aendelee kutuvalia vicrop top. Tunajua kwamba hata akienda Mtwara mara 10,000 kule ni home, hawezi kujaza kama hivi. Wewe yani haitokuja kutokea mpaka anakufa nyumbani, amwachie tu Makonde wala asipaguse tena baada ya aibu aliyoipata juzi huko. Sidhani kama atakuja arudie tena kwenda mkoani kwa watu. Umeona bwana, afu akamtagi kabisa hapo kwamba Diamond usije ukajaribu tena utadedi. Mambo haya. Hawa ni wadau bwana, huyu ni team Konde Gang kabisa. Amekuja kuposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amemdondoshia dongo Diamond Platnumz. Harmonize mwenyewe naye pia ameposti hiyo video, alafu akaandika pale chini kwamba thank you, amemshukuru rais kwa kumpa hiyo fursa, amewashukuru pia mashabiki kwa kujitokeza. Bwana, yote hayo ni kuonyesha tu kwamba ame appreciate the way ambavyo watu wamejitokeza kumsupport huko mkoani Ruangwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.